Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Riziki Juma na mimi ni Women Leader Mombasa County. Kwanza nataka kusema hivi kwa Mheshimiwa Rais wetu, aje akae na sisi kama sisi the umbrella body, na ni shirika la Waislamu, na tumeona hii ni kama ni tatizo kubwa, na sisi ni kama wakina mama na tunaongoza wanawake wenzetu.
Sudia.
Tunaona kuna tatizo kubwa, kuna ndoa nyingi sana zinavunjika na watu wanakuja maofisini, matalaka yamekuwa mingi, na hii yote ni kwa sababu ya uraibu wa muguka, uraibu ya mihadarati, uraibu, lakini muguka hasa ndio umekuwa sasa ni tatizo kubwa Mombasa County. Twaomba Mheshimiwa Rais uje ukae na sisi viongozi wa kina mama wa SUPKEM Mombasa Structure na viongozi wengine wote wa stakeholders wote, tukae na sisi uone changamoto wana Mombasa wanaopitia. Usilete ukasema mimi na ni cash crop, unaona tu ni thamani ya hela, lakini huangalii athari na afya za jamii wetu, jamii zetu. Kesho wataka kura, utapata kura vipi Mombasa kama itakuwa watu hawana akili timamu? Kama kutakuwa kuna mazombi, utapata kura vipi? Itakuwa ni kelele za debe tu, uje upige kampeni na at the end of the day hautapata kura yoyote. Kwa hivyo tutakuomba mheshimiwa utafakari tena na uweze kukaa na sisi tuweze kushikamana na kuendeleza Kenya iwe ni Kenya moja. Asanteni.
Mimi. I'm the Deputy Women Leader from Supreme Council of Kenyan Muslim, Mombasa. Sisi kama viongozi wa kidini, sisi kama wazazi wa kike, kilio chetu cha leo ama kuhusu kongamano hili ambalo tumeliweka hapa kuweza kuleta wadau tofauti tofauti katika hili kongamano ni kuwa tunaona uchungu wa kuwa kwa nini pwani hii vijana wanaharibika? Kwa nini pwani hii, Mombasa hii, wazee wanaharibika, wamama wanaharibika? Kwa nini? Sisi viongozi wa kidini tuko hapa tunaangalia na macho. Kesho itakuwa masuala mbele ya Mwenyezi Mungu sisi kuwa tumeangalia na macho na hatukuweza kukanya. Tumeona hii sumu ambayo inazungumziwa ndani ya muguka ni sumu kali, sumu ambayo ina contain cathine na cathinone ambao pia imeproviwa katika nchi ya nje ambao kuwa ino ni sumu kali. Kwa nini sisi kama Kenya tusiweze kutathmini kuwa hii sumu hii ni sumu aina gani? Tunamaliza vijana wetu, tunamaliza wazee wetu. Sisi kama kina mama tunalia katika majumba, hakuna unyumba. Mabwana hawawezi tena. Tunafika mahali watu wanalazimishana mpaka starehe, mwanamume hawezi tena. Vijana wanajimaliza na mapema, kesho watakuwa na familia kweli? Wao pia wanahitaji, mtu anahitaji kuja kuitwa baba. Kama leo anajimaliza, atakuja zalisha kweli aitwe baba? La. Kwa hiyo sisi tunasikia uchungu kama wazazi, tumezaa watoto wetu, tuone na mafanikio mazuri, tuone kesho wanatuongoza sisi kama wazazi wao, tuone kesho wanaongoza katika serikali. Leo wanajimaliza, watakuwa mstari gani kesho wao? Kwa hiyo sisi tunaomba Mheshimiwa Rais, umesikiliza watu wa Embu, tunaomba uje Coast, uje Mombasa, ukae na viongozi wetu, ukae na stakeholders wote, uje usikize hili janga ambalo linamaliza watu wa Coast, watu wa Mombasa. Tupate kujua kiini ni nini, kwa sababu watoto wanakuwa mazombi, watoto wanakuwa na roho mbaya. Uchumi umekuwa juu, hakuna pesa, mtoto anaiba pesa ndani ya nyumba ili apate muguka. Mashule hawamo, wako mabarabarani, hawaonekani. Na elimu ni muhimu. Kesho yeye kama hana elimu atasaidika vipi? Tunasema maisha haya, umesema masela ni maisha ya hasela. Hasela kama hakusoma atajisaidia vipi hasela huyu? Muguka unammaliza. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais, njoo Coast, tukae na wewe tuzungumze, watu ni kuelewana. Madhali kule umesikiza na huku kwetu uje usikize. Kama sisi watu wa Coast na zile kaunti nyingine ambazo wamekataa, tunaomba Bwana Rais, huku kwetu tunakataa, kule kwengine uendelee, lakini sisi watu wa Mombasa tunasema no muguka, no miraa. Hapo ilipofika sisi ni basi, hatutaki watoto mazombi, hatutaki mabwana wazombi. Mabwana hao hawana kazi ya kufanya, hawaendi makazini, wako tu pale maskani na muguka, muguka na wao. Ukimwambia mtoto amepotezwa na amefukuzwa na kitabu cha shule tu shilingi 20 ama 50, yukwambia sina pesa, lakini pesa amepangia muguka saa 8 ndio maskani. Kalamu ya mshinda, unga wa mshinda, familia inabaki inatairika pale nyumbani. Mimi kama mzazi Wa kike bwana ndo anajua majukumu yake. Mimi nitoke nende nikahangaike kumtafutia mwanamume na mwanamume nimezaa naye, lakini anaweka pale muguka muguka na yeye. Wanawake wengine pia ni wanawake wenzetu, lakini wamejivua nguo, wako maskani 24 hours, hawana kazi za kufanya, wako pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ye hajui mtoto anakula nini, hajui mtoto ameenda shule, hajui mtoto ameenda madrasa, yeye muguka muguka na yeye. Wanawake wamejiamulia kama vile wako harusini wanavaa vijora na kuweza kula muguka. Tunasema hatutaki muguka Mombasa, na tunakuomba Bwana Rais, njoo tu ili jambo tulitatue sote kwa pamoja na kila kitu kiwe sawa. Asanteni.